Washukuru sana kwa kuamua kuketi hichi kikao na kuamua kuchakata hichi kitu vizuri ili Juni kianze kazi. Yaani kufika Julai 1 lazima tukiwa ishazinduliwa, watu sasa wameanza. Kama nilivyosema, mfumo huu utaunganisha jamii kuwa macho, na mfumo huu unaunganisha wataalamu wote ngazi zote kuwa macho. Hakuna kuulizana alikuja ikatokea hivi, na wewe mkoa ulitakiwa kuona, na wewe taifa ulitakiwa kuona, kwa sababu zile signals zinazotumwa kule mara moja zinaonekana, huyo hamisha, piga rufaa, chukua damu, peleka pale. Hivi ni vitu ambavyo vimewezekana. Sasa nashangaa atakayesema haviwezekani wakati Arusha wanafanya mpaka ngazi ya mkoa. Yaani huyo atakuwa anatafuta la kwake. Kama anasema haliwezekani, atuletee kinachowezekana kwa gharama nafuu, kwa kutumia akili ambayo ndio tunaita ni innovation. Hivyo basi nisisitize tu, wala tusishangae. Sisi tunaweza kufanya hivyo kwa msaada wa teknolojia, na hapo ndio tutakuwa tunaitengenezea maboresho makubwa na mazuri yenye tija kampeni yetu ya Jiongeze Tuwavushe Salama, maana tumejiongeza kama walivyojiongeza Arusha. Hivyo basi niwashukuru tena wadau wetu wote wa EngenderHealth ambao wamechangia katika hatua hizi kutufikisha hapa tulipo, Marie Stopes, Pathfinder, tunaomba na wengine wengi wajitokeze. Kazi hii ni kubwa. Kazi hii ni kubwa, wajitokeze ili tuweze kuikamilisha na kuianza, na kikubwa tuwe na monitoring and evaluation structures na watu active ngazi zote hizi nilizozisema. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamtendea haki Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyebuni huu mpango wa Jiongeze Tuwavushe Salama, na juzi kama mlivyomsikia alisema huu ni mradi wake wa moyoni. Sasa si tuusogeze zaidi moyoni, yani sio tu moyoni kwake, tuunganishe moyo wake pamoja na jamii iliyoko kule, viongozi wote wa jamii walioko kule, kama nilivyosema, wawe sehemu ya kuulizwa na kusaidia kujua alikopotelea yule mama aliyetakiwa kuja kliniki leo yuko wapi, baada ya kujifungua alitakiwa kuja yuko wapi. Lakini tuusogeze kwenye mioyo ya watoa huduma kwa kuunganisha wa kwenye kituo, wa kwenye halmashauri, wa kwenye mkoa na kwenye taifa. Hizi sio ndoto, ni vitu vinavyowezekana. Arusha mmeweza, ulikotoka wewe mganga mkuu wa serikali, si ndio? Timu ya Arusha nyinyi mko hapa, si ndio mashahidi? Sasa asitokee tena mtu akasema haiwezekani, kwa sababu Arusha mmesema inawezekana na mmethubutu na mmefanya. Na sisi tunatambua sana kazi yenu na mchango wenu, na tutawaacha peke yenu. Asanteni sana.